Leo hii hawa tunaowapokea katika unovisi, bila shaka safari yao ilikuwa ndefu pia, kwa maana kabla hawajafikia hapo, nao pia walipata nafasi ya kuweza kuuliza maswali haya ambayo tunakutana nayo katika sehemu hii ya Injili. Bila shaka walipoona masista wa shirika la Moyo Safi walitamani kujua kuwa mnakaa wapi, mnaishi wapi na mnafanya nini. Ukafika wakati ambapo nao pia walipata nafasi ya kuweza kupewa nafasi ya kuja kufika na kujionea maisha ya wanashirika la Moyo Safi yakoje, wako wapi, wanaishi namna gani na wanafanya nini. Wito una mahangaiko yake, na katika mahangaiko yake ndipo tunapopata njia inayotuonyesha huko tunakoitwa kwenda. Leo hii kundi hili nalo kwa namna moja au nyingine wamekwisha kufika, wamekwisha kuona, ndio maana leo hii rasmi wako tayari kuanza safari hiyo ya kimalezi katika ngazi ya unovisi. Kipindi cha unovisi kama tujuavyo ni kipindi rasmi ambacho Mama Kanisa ameweka kwa ajili ya kutafakari zaidi kuhusu wito wa mtu binafsi, hasa zaidi wale ambao wamejiunga na shirika lile ambao wameamua kulichagua, wanatafakari zaidi kuhusu karama za shirika hilo pamoja na maisha yao ya kiroho. Wanatengwa na ulimwengu, tunawatenga kutoka katika jamii na familia waliokuwa wanaishi, tunawapa mazingira ambayo yanawaruhusu waweze kufanya tafakari ya undani zaidi ili kuweza kutambua wito huu ambao wamesikia wameitiwa. Hiyo basi, tangu siku ya leo, safari hiyo ambao wanaianza ni safari ambayo ina manufaa sana katika maisha yao. Ni safari ya kuwasaidia waweze kujitambua zaidi na zaidi, hasa wanapokaa na Kristo. Tumesikia ni namna gani Yohane alivyomtambulisha Bwana wetu Yesu Kristo kwa wafuasi wake alipowaambia kuwa tazama mwana kondoo wa Mungu. Tafsiri yake ni kwa walikuwa na hamu sana ya kutaka kumwona huyo mwana kondoo wa Mungu, lakini Yohane anapomwona Kristo anakuwa mwepesi wa kumtambua na anawaelekeza wale waliokuwa wanamzunguka kwenda kwa Kristo. Kati ya hilo kundi lililoelekezwa, ndani yake tunaona wawili wanamfuata Kristo. Ndio hili kundi la wanovisi tunalopokea siku ya leo. Wanataka kujua Kristo anakokaa, wanataka kujua Kristo nyumbani kwake kuna nini. Hakika leo hii wanakaribishwa baada ya kupitia ngazi mbalimbali za kimalezi. Tunawakaribisha rasmi katika nyumba hii kwa ajili ya kuanza safari hiyo ya kimalezi ngazi ya unovisi. Walipoenda walifika wakakaa naye. Walipokaa naye, bila shaka yapo yaliyokuwa mema mengi mazuri yaliyowavutia wao hadi wakaendelea kukaa naye kwa muda mrefu, mpaka tunavyoambiwa mpaka muda ule ilipokuwa saa 10. Ina maana walikaa naye kwa muda mrefu sana, haukuwa muda mfupi. Walikaa naye kwa ajili ya kujifunza, walikaa naye wakimsikiliza, walikaa naye wakiendelea kufurahia furaha ile aliyokuwa nayo. Safari ya wito ni safari ambayo kwa namna moja au nyingine ni ngumu. Wakati mwingine tunakutana na sauti ambazo zinachanganya hata ile sauti ya Mwenyezi Mungu ambayo tumesikia. Maisha ya kimalezi ni maisha ambayo na sisi tunaalikwa kuombea hao ambao wanaanza safari ya unovisi kuwa waige mfano wa kijana Samueli aliyeitwa. Licha ya kuwa wakati mwingine kuna kuamka kwenda kutembea kumuuliza huyu mzee kuwa Eli, nimesikia umeniita, lakini bado anamwambia hapana, rudi ukalale.
Sauti hiyo hiyo ndio mtakaoisikia katika kipindi cha malezi yenu kuwa rudini mkalale, endeleeni kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Ndio maana maisha ya wito sio jambo la kukurupuka leo kesho unakuwa sista. Ni safari ambayo ina majiundo binafsi, majiundo binafsi ambayo yanategemea msaada wa nguvu ya Roho Mtakatifu, msaada wa walezi, msaada wa wazazi wetu na ndugu zetu, hasa zaidi msaada wa juhudi binafsi katika kumfata Kristo huyo. Majiundo binafsi ambayo tutayapata hapa, hasa zaidi katika sehemu hii ya kimalezi, yatusaidie katika kuendea wito wa utawa. Na Yesu huyo anaendelea kuambia njoni nanyi mtaona. Yesu huyo huyo ataendelea kuwajalia nguvu ya kuendelea kubaki imara katika wito wenu ambao umeonyesha na wito wenu ambao umeitika. Kristo aendelee kusafiri pamoja nanyi. Kristo aendelee kuimarisha ili safari yenu iwe safari nyepesi, lakini Kristo huyu aendelee kuwa ni mwalimu, mwalimu wa kutufundisha namna ya kusali, mwalimu atakayetuongoza katika lile lolote tutakalohitaji kufanya. Tumtegemee hasa zaidi, tujiweke chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria aliye mwombezi wetu. Tumwombe aendelee kutuombea kwa mwanaye, kwani wakati mwingine safari hiyo kunawezekana isiwe nyepesi. Tukimwomba Bwana wetu Yesu Kristo kupitia kwa mama huyu, ni mama ambaye ni mwepesi wa kutambua kuwa kwa wakati fulani tumepungukiwa na nini, ni mwepesi wa kupeleka maombi yetu na mahitaji yetu kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Kikubwa tunachofundishwa na kuambia ni kuwa lolote mtakaloambiwa fanyeni. Mtaambiwa na nani? Mtaambiwa na walezi wenu, mtaambiwa na wale wanaohusika katika malezi hayo. Fanya hiki, fanya hiki, lolote watakaloambia fanyeni. Kwani tunakuwa na imani kuwa kwa wakati huu tunawekwa chini ya walezi ambao kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu imempendeza Mwenyezi Mungu kuwateua na kuwapa nafasi hiyo ili waweze kuwasaidia katika safari yenu ya kutafuta na kutambua wito wenu. Mwenyezi Mungu awabariki katika safari yenu.